Ngemba. Serikali inakusudia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya kujenga miundombinu kusambaza gesi asilia kwa matumizi ya nyumbani na viwandani kwenye mikoa ya Mtwara, Lindi na Dar es Salaam. Kwa sasa serikali ipo kwenye mkakati wa kutafuta fedha hizo kwa ajili ya kugharamia usambazaji huo, ambapo tayari Benki ya Maendeleo ya Afrika imeshaonyesha nia ya kutoa sehemu ya fedha zinazohitajika. David Ramadhan.
Hayo yamebainishwa leo na kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Kapulye Musomba wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya makabidhiano rasmi ya miundombinu ya mradi wa kuchakata na kusafirishia gesi asilia kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam, ambapo leo mkandarasi kampuni kutoka China imekabidhi kazi yake kwa serikali. Pia serikali imebainisha ipo kwenye mazungumzo na viwanda vikubwa vitano hapa nchini kwa ajili ya kuanza kutumia gesi asilia kwenye uendeshaji wa mitambo yao. Miongoni mwa viwanda hivyo ni makampuni ya Bakhresa na Dangote.
Inavyosemekana kwa stadi ya mwaka 2007 2008 kwamba kwa Dar es Salaam ni eneo linaloongoza kwa ajili ya kutumia pia makaa ili mkaa, na kwa hiyo ni focus kwamba ukianza kwa Dar es Salaam unakuwa umepiga hatua kubwa sana katika kuokoa uharibifu wa mazingira pia.
Kwa upande wake, kampuni ya China Petroleum Pipeline Bureau iliyojenga miundombinu ya bomba la kusafirishia gesi asilia toka Mtwara hadi Dar es Salaam imesema licha ya kwamba imekabidhi kazi yake, bado itaendelea kutoa msaada wa kiufundi pindi utakapohitajika.
Permanent in Tanzania. So our new company named China Petroleum Southern Africa Company. So we will stay here for a long time. And even although we deliver the project to our client, but in the future, if something happened about the project, we will solve it as soon as possible. So don't worry. So that's all. That's what I want to say.
Miundombinu ya kuchakata na kusafirishia gesi asilia kutoka Mtwara na Songosongo hadi Dar es Salaam kupitia Somanga inahusisha bomba lenye urefu kilomita 548. Miundombinu hiyo ambayo imegharimu dola za Kimarekani bilioni 1.53 sawa na trilioni 2.92 za Kitanzania, ambapo asilimia 95 ya gharama hizo zinatokana na mkopo kutoka benki ya Exim ya China, huku asilimia 5 ikitoka serikalini. David Ramadhan, Channel 10.